Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Muqawama wa Kiislamu wa Lebanon Hizbullah mapema leo Jumanne umekipiga kwa makombora zaidi ya 100 aina ya Katyusha kituo kikuu cha ulinzi wa anga cha utawala wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini mwa Palestina yaliyopachikwa jina la bandia la Israel. Hayo yameripotiwa na mwandishi wa televisheni ya Al Alam aliyeko kusini mwa Lebanon. Mwandishi huyo wa kituo cha TV cha Al Alam ameripoti kuwa shambulio hilo la makumi ya makombora dhidi ya kambi ya kijeshi ya Israel limefanywa na harakati ya Hizbullah ili kujibu shambulizi la Israeli lililofanyika jana usiku mashariki mwa Lebanon. Jana usiku huko mashariki mwa Lebanon, Israel ilivamia Lebanon. Mwandishi huyo amesema kuwa majibu hayo makali ya muqawama wa Kiislamu wa Lebanon yametolewa haraka sana na bila ya kumpa nafasi adui ya kufikiria kilichotokea. Katika upande mwingine, naibu katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon amesisitiza kuwa harakati hiyo inafanya mashambulizi yake dhidi ya Wazayuni kwa mujibu wa mashambulio ya utawala wa Kizayuni na kwamba uungaji mkono wa kivitendo wa Hizbullah kwa wananchi wa Gaza utaendelea. Sheikh Naim Qassem amesema hayo na kuongeza kuwa wana mapambano wa Hizbullah wamejiandaa kikamilifu kupambana na mashambulizi ya Israeli kwa hali yeyote ile na kwa ukubwa wowote ule. Sheikh Naim Qassem amesema maadam uvamizi wa Israeli huko Gaza unaendelea, Hizbullah nayo itaendelea kuushambulia utawala wa Kizayuni na kuwaunga mkono kivitendo watu wa Gaza. Huku hayo yakiripotiwa, Yair Lapid, kiongozi wa chama cha upinzani cha Yesh Atid ndani ya utawala wa Kizayuni, amekiri kushadidi hitilafu ya mizozo baina ya vyama vya upinzani na baraza la mawaziri la utawala wa Israeli. Yair Lapid amesema kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, amepoteza imani ya nusu ya baraza la mawaziri na wazayuni walio wengi. Matamshi ya Lapid, ambaye chama chake kinahesabiwa kuwa kikubwa zaidi kinacholipinga baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni katika bunge la Israeli Knesset, ni kiashirio cha wazi cha kushadidi ugomvi kati ya Netanyahu na vyama vya upinzani. Lapid anachukuliwa kuwa mpinzani mkuu wa Netanyahu. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.